Kenya haitawakilishwa katika michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi mwaka huu inayotarajiwa kuandaliwa tarehe 4 hadi tarehe 20 mwezi ujao jijini Beijing, Uchina. Haya yalithibitishwa na kamati ya kitaifa ya Olimpiki ya Kenya NOCK, ambayo ilisema kwamba wanariadha watatu ambao walikuwa wamepangwa kushiriki katika michezo hiyo walikosa kuheshimu hafla za kufuzu kwa sababu ya vizuizi vya kusafiri vilivyotolewa na mkurupuko wa virusi vya COVID-19.
Kenya ilikuwa na matumaini ya kuwakilishwa kwenye michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi na wachezaji wawili na mmoja upande wa walemavu ambao ni Sabrina Snyder wa kuteleza barafuni, Dennis Morange wa mashindano ya mbio za nyikani za barafuni na Daniel Katheku. Daniel Katheku amekuwa akifanya mafunzo kupitia ufadhili wa masomo nchini Korea Kusini na Marekani, lakini kutokana na kizuizi cha usafiri hakuweza kushiriki kwenye mashindano ya kufuzu katika miaka 2 iliyopita. Dennis Moronge, mkazi wa Jamhuri ya Czech, alikuwa amejiandaa kushiriki kwenye michezo hiyo, lakini vikwazo barani Ulaya kutokana na janga la virusi vya korona vilimfanya kukosa hafla za kufuzu na kupata alama za kutosha jijini Beijing. Sabrina Smeida ndiye pekee aliyekuwa amekidhi kiwango cha kufuzu. NOCK ilikuwa imemfadhili kwa kitita cha shilingi milioni 8 katika miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, alihitaji fedha zaidi za maandalizi na hivyo basi akaamua kwamba hatashiriki katika mashindano haya ilhali anajiandaa kushiriki katika mashindano ya dunia ya mwaka huu. Frederick Muoki, Darubini Michezo.